Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA imeanza kupita katika baadhi ya mipaka kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo mali za magendo ambazo zimekuwa zikisafirishwa kutoka nchi nyingine kuingia nchi ya Tanzania bila kufuata utaratibu. Maofisa wa TRA kutoka makao makuu jijini Dar es Salaam wametembelea katika mpaka wa Namanga pamoja na eneo la Mundarara wilayani Longido mkoani Arusha kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na wananchi ambao wanazunguka maeneo hayo.
Magendo maana yake ni kutoa bidhaa Tanzania kupeleka nchi jirani au kutoa bidhaa nchi jirani kuleta Tanzania bila kufuata utaratibu uliowekwa na serikali.
Ore magendo naa ntokitin nintau neming'ua Tanzania pilotu amir te Tanzania.
Haya, tumesema magendo ni madhara ya kufanya hiyo biashara ya magendo.
Aliki taa ntae hasara naata ina biashara magendo nilo ayau.
Haya, athari ya kwanza kufanya magendo, mnapoingiza bidhaa bila kufuata taratibu zilizowekwa na serikali bila kupita mpakani, kuna athari za kutumia vitu ambavyo havifai kwa afya ya binadamu.
Etii ntokitin naata masara nilo ayau toontokitin kulie eboo.
Kwa hiyo magonjwa, kwa sababu bidhaa hazijapimwa na wale ambao wanathibitisha viwango vya bidhaa au kama inafaa kwa matumizi, kuna TBS pale mpakani. Kwa hiyo mnaweza kupata magonjwa kwa kutumia bidhaa ambazo mmepitisha kwa magendo.
Indimidimi ainoto moyiaritin toontokitin niyau nemipima nishomoita ayau toonkulie tokitin eboo.
Sawa, hiyo ilikuwa ni athari ya kwanza. Athari ya pili, pia mkitumia njia za magendo mnaweza kuingiza bidhaa au vifaa ambavyo vinaleta hatari kwa usalama wa nchi yetu, mathalan mabomu, bunduki vikaingia kwa hizo njia za panya za magendo.
Ntokitin taa iyau toonkulie wuejitin eboo niidim ayau hasara enaa irbomui enaa nkulie tokitin ake napaashari.
Hayo mabomu na mabunduki yanapoingia inaweza kusababisha athari za usalama katika nchi yetu, watu wakauawa. Kwa hiyo ikahatarisha usalama wa nchi yetu sisi wa Tanzania.
Idimayu naa ore nena tokitin niyau ing'ua nkulie kuapi eboo niidim ayau enaa orbomu peelotu ailipua enkop ang'. Neeku naa torrono ntokitin nayauni nemipima nitu eimu duo enkoitoi halali.
Asanteni. Pia wana Bundarara, kingine ambayo ni kinasababisha athari kwetu sisi kwa magendo, pia kiuchumi. Sawa, mkikamatwa na mzigo wa magendo kiuchumi, tutakunyang'anya huo mzigo wa magendo, tutakulipisha fine, kuna kwenda jela pia.
Ore taa tenikilepunyeki nena tokitin nintung'ua nkuapi eboo e magendo neeta hasara amu tenikimbung'i nikipuoi aitoi fine nikipuoi sii apuoi aen.
Kwa hiyo mtaweza mkaona pia athari za magendo kwenye uchumi wa mwananchi kwa mmoja mmoja, si ndio jamani, wana Bundarara? Tena nyinyi hapa kwenu mna bahati, mna madini ya rubi mnayachimba hapa.
Nimunyakaka ntae iltung'anak le Mundara amu iyatata ele soit le rubi metaa imunyakaka tukul.
Kwa hiyo tunawasihi sana wana Bundarara, mpite kwenye mipaka ambayo serikali imeweka, mipaka rasmi, mnapotoa bidhaa zenu kupeleka nchi nyingine au mnapotoa mizigo nchi nyingine kuleta Tanzania, mpite kwenye vituo maalum ambayo serikali imeviweka kwa ajili ya uthibitishaji wa hizo bidhaa.
Neeku ore ipuopuo ayau ntokitin inyi toonkuapi eboo ashu igirara aipang'ie aimie nkuapi eboo, eimie nkopisi naishiakino niimieki.
Lakini pia lingine lililokuwa kubwa kuliko yote, wakati mwingine serikali inaposema mpite kwenye mipaka rasmi sio kwa ajili ya kodi tu peke yake.
Ore toi sii enkae peyie eji maimie nena oitoi mee tenkaraki ake neyieuni duo mpisai e kodi.
Maana kuna bidhaa zingine hata hazilipiwi kodi yoyote, lakini serikali inataka ipite kwenye vituo maalum kwa ajili ya takwimu, kujua nini kimeingia, nini kimetoka nchini.
Amu mee kodi duo ake ing'urari kake ore sii piimieki enkopis naa eji piing'urari enaa kesipa ena toki enaa kemesipa.
Naitwa Paul Kamungulu, ni meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Arusha. Pia tunasimamia mpaka wetu wa Namanga. Kwanza tunashukuru sana kwa wenzetu kutoka makao makuu, kitengo cha elimu kwa mlipa kodi, kuja kutusaidia kuwapa elimu wananchi na wafanyabiashara ambao wanapita katika maeneo haya, lakini pia kuwapa elimu kuhusiana na mambo ya ukwepaji kodi kwa maana ya smuggling, Hivyo tunawashukuru sana wenzetu. Tunaamini sasa kwa mtazamo huo wananchi wanaokaa katika maeneo haya na wafanyabiashara wadogo hao pia ndio hasa wanaopenda kufanya kupita njia ambazo si sahihi ili waweze kukwepa kodi, lakini kwa elimu ambayo wamepatiwa tunaamini itatusaidia na itawasaidia pia wao kufuata taratibu za kiforodha zilizopo hapa.
Kwa sababu mkiwa nyie wafanyabiashara wadogo wadogo hampo, na sisi kama forodha mfano stafu wetu hawatakuwa hapa. Kwa hiyo wako hapa, naamini sio kwa lengo la kuwaonea, bali kwa lengo la kuona namna gani tunasaidiana kwa kufuata sheria. Kwa hiyo unapoona una kwazo lolote, una jambo lolote, nenda kamuone meneja, mwambie jambo lako. Naamini yeye ni binadamu, ataelewa, atakupa majibu sahihi na atakupa mwongozo ambao unafaa. Lengo likiwa ni kufanikisha haya yote, serikali ipate cha kwake na wewe mfanyabiashara ukafaidike, na ndio lengo la serikali.
Asante. Kwa majina naitwa Irene Laiza, natokea Namanga mpakani. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Nashukuru na leo tulikopo katika mafunzo tulioitwa na TRA. Tunashukuru tumeelewa, tumefundishwa jinsi ya kuachana na magendo. Tunaiomba pia serikali yetu ya Tanzania ituangalie sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa mpakani kwa ajili ya kulegeza kidogo sheria za mipakani.